Yes, bwana, tuko hapo mazee Nyali Cinemax ambapo ni uzinduzi rasmi wa bwana movie ya Diani kama sijakosea, ni hivyo kabisa ndo rasmi, lakini hapa tuko na mkuu. Mimi nasema ni yani mimi unamuita kama
One of the leading producers in Kenya.
In Kenya, movies kibao ambapo ameproduce na anafanya poa. Inakuwaje Daudi?
Niko poa bro.
Kwa fiti kabisa.
Kabisa.
Maisha yanaenda.
Yeah, maisha yaenda vizuri sana.
Bwana, mwanzo kabisa ni hongera kwa kile ambacho kimefanyika siku ya jana tu kwamba uzinduzi wa naongelea Mvera imeingia Netflix.
Yeah.
Kwanza una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hiyo story kabla tuingie hapa?
Main aim ilikuwa ni kuona Coast inapiga step kwa industry na ndo maana inabidi ichukue time uanze jipanga na umake sure kuwa umepata the right distributors. And saizi nadhani ni time ya kila mwaka film kutoka Kenya nikiongelea Coast zaidi, film mbili kama tatu ziwe zaonekana ndani ya Netflix kwa ajili ya tunataka project zetu zionekane kwa audience kubwa zaidi.
Sure.
So nashukuru sana, ni step kubwa tumepiga wote kama watu wa Mombasa.
Okay.
Yeah.
Sasa swali moja labda la kizushi labda, wajua Anguka tumeona watu wengi walikuwa wakiproduce movies hivi wanakimbilia ma TV, kuweka ma TV,
Especially DSTV.
sijui mazuku, sijui vitu kama hizo. But naona kidogo watu wamechukua mkondo mpya sasa ni online kila kitu. Mimi kuna kitu cha kuzungumza kuhusiana na story pia?
Yeah, YouTube inalipa. Na kumbuka kama una uwezo wa kutengeza content, tumia YouTube kama bado hujapata nafasi maybe DStv, because DStv haiwezi chukua watu wote, but we mwenyewe utajitengenezea kazi.
Sure.
So sasa hizi kama una idea content stories, mimi nakusupport, ingia YouTube, sukuma hizo stories zako. Yeah.
Tumeona pia umekuwa one of the most people ambao katika film industry kwa matukio kama unaonekana sana. Tofauti labda na producers wengine. Labda tueleze ni kitu gani ambacho kinakusukuma kuwa supportive namna hii.
Hawa watu wote ambao wamefanya hii project mimi nimewatrain. So hii watu wamefanya hii kazi nimekuwa nikiwork nao, yani hawa kama wanafunzi wangu. So wakati wanapiga hizi steps basi tulianzia hapa, na ndio maana pia mimi naweza kuwa support waweze kuendelea.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa.
Sisi tunasema shukran.
Asante sana.
Nataka tukuchoshe, nadhani movie tayari ishaendelea, so tunako enjoy.
Ah, safi.
Asante sana.
Ah, bwana.